Viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa chuo chako. Ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sije usikia mtu huko anabana pua, calculator. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa ninaye mwalimu wa nidhamu. Safi sana.
Walivunja viti.
Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwemo siku ile. Yaani itakiwa wawaite kila mtu, shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ili adhabu wange expand kidogo. Wana Yanga, ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pitch. Kwa ni waombe sana wana Yanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wana Yanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako mwambie gusa achia, asiposema twende kwao niite. Tatizo hilo. Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako kwa rahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga. Gusa achia twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa hiyo
Mfungwa ukatoroka.
Mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo. Kafungiwa saka zamia. Lazima tuwape ushirikiano CAF, wafungwa wawe nje. CAF hawezi kufungia watu afu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walivyokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana kanyamaza huyu. Tunataka mechi ikawe burudani, mechi ikawe na mvuto, mechi ikawe na amani. Hii Yanga inapendwa na watu wengi. Wako watu wazima, kuna kina mama, kuna watoto wanaipenda Yanga yao, wanataka kuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Sitokee wauni wachache wakang'oa viti kufanya vurugu. Yanga ni timu ya wananchi, na wananchi tuna jukumu la kwenda kuujaza uwanja, kuishangilia timu yetu iende hatua ya robo fainali. Sasa leo tunakwenda kuzindua hamasa zetu pale Mbagala Zakhem. Kuna bonge moja la event pale. Wanayanga ambao mnanisikiliza sasa hivi, mko maeneo ya mjini, mnataka kuja kwenye event pale, beba na hela yako ya ticket pale, tutauza tiketi nyingi sana leo. Shughuli ya kwanza pale leo patakuwa pana mtanange, patakuwa pana mechi pale ya kirafiki kati ya viongozi wa Yanga na wasanii wa Yanga. Sio kila siku tunaimba gusa achia twende kwao, afu hatuwezi kuipeleka kwao. Kwa hiyo leo pale patapigwa mbungi Mbagala Zakhem. Viongozi wetu, na kuna usajili tumefanya kidogo, hatuambii tumeufanya wapi, tutakuwa nao. Ni mechi dhidi ya wasanii wote mashuhuri wa Yanga unawajua, watakuwepo Zakhem leo kwenye mbungi. Kwa wana Yanga ambao mko hapa, mwambie na jirani yako na rafiki yako, timu ya wasanii leo wote watakuwepo Zakhem Mbagala kuanzia saa 8 mchana. Njoo pale kwenye mechi, tufurahi pamoja, tuuze tiketi nyingi, tufanye hamasa nzuri, tujiandae na mchezo. Wako hapa wawakilishi, nimeona kocha wa wasanii amekuja hapa na msemaji wao yuko pia msemaji wenu au mna kocha tu? Basi nilikuwa naomba wazungumzaji wawili kwenye timu yenu waje hapa. Tunayo timu hapa ya wasanii wenzetu wa Yanga, tasnia zote, wasanii wa maigizo, wa kuimba, watu mashuhuri mashuhuri tofauti tofauti wameunda timu yao. Watu wapishe kidogo tusome kwa hapa. Wameunda timu yao na leo wanataka kuja kushindana na viongozi wa Yanga, yaani kina sisi hao.
Itatumika pia.
Kwa hiyo hii ni mechi nzuri sana ambayo naamini itakuwa na mvuto wa aina yake, itakuwa na msisimko mkubwa. Kwa hiyo wanayanga jitokeze kwa wingi sana, maeneo ya Mbagala hayo, Chamazi, Mbande, wapi huko, njooni kwa wingi Zakhem, Mtoni hapa kwenda kwa Azizi Ali, si ndio? Mtongani hapa, njooni kwa wingi.
Eh bwana, nikugusie tu kitu kimoja kuhusu swala la wafungwa wale.
Nitakupa muda wako, ngoja.
Wafungwa wana shida, wamepigana kwenye kikao cha harusi. Mwenye baa akasema wasije tena.
Tuna hii mechi bwana, inaanza saa 8 leo. Timu yetu itaongozwa na captain wetu ambaye ndo rais wa hii club, Engineer Hersi Said. Shilingi 10 nitakaa mwenyewe. Nitakaa namba 10 pale kuainisha mambo. Kijana atakaa goalkeeper, ameshafanya mazoezi ya kutosha, ameshakuwa tayari. Atakaa goalkeeper pale. Priva atakaa nafasi ya Kwasi ya Tola yao. Hivyo mlivyoguna mwenyewe nilijiuliza mara mbili wakati amechaguliwa. Lakini ndo sina namna kwa sababu timu sio mimi kocha. Niliambiwa Priva anacheza namba 2, nikamfikiria Priva kama atakuwa na nguvu hata kupiga ile cross, lakini ndio hivyo wameamua. Jimmy Kindoki atamaliza pale namba 5. Lakini kuna usajili tumeufanya kwa sababu wapinzani wetu wako hapa, tutawaambia ni kina nani. Huyo uzungumze kidogo kuhusu maandalizi ya hiyo mechi, alafu tuendelee. Karibu.
Si nianze na hilo swala la nani?
Hapana, anzia kwenye mechi nao.
Jamani, mambo vipi? Kuelekea kwenye mechi ya baadaye hii ya pale Zakhem, sisi tumejiandaa, tumejipanga na mwaka huu ataisoma. Engineer Hersi Said wanayemzungumza hapa, tayari kuna kamati yetu tumeshazungumza Na tushafanya vitu fulani vizuri. Ana injury. Tumemsababishia injury. Na hili jambo lipo kwenye kamati yetu kabisa. Atakuja lakini hatacheza. Yaani hili la kutokucheza ni maamuzi yetu sisi. Tunaamua tunafanya nini.
Na kama wanabisha waje.
Yaani kama unabisha wewe njoo, si ndio kipa? Zungumza naye yule mtu. Kuna kipa hapa anaitwa Alwatan. Hiyo mechi tuna watu wengi zaidi tutawaweka bench kwenye upande wao. Haya ni maamuzi yetu. Barafu, nafikiri mnamfahamu Seleman Barafu. Yupo, tumemweka kwenye barafu. Barafu tumemweka kwenye barafu ili ya refresh. Yuko tangu juzi. Sijui mzima. Waweza ukakuta ukafika ukasikia barafu mgomba huko. Lakini ndio hivyo mambo tumeshauriwa. Sasa aliyotushauri Jimmy Mafufu alituambia wawe na nani? Taja. Alwatani anaitwa Rivadinho, usipate na tabu, hawezi kupiga cross. Rivadinho atangoa viti. Haya, endelea tu kwamba kuna watu wengine. Huyu Ali Kamwe anisumbui. Ali Kamwe, Jimmy Kindoki tunalishughulikia hilo nalo. Tunashughulikia tumesikia tu kabila lake huko alikotokea kidogo wao wazito. Ongeza na wenzio, tutalipanga. Kwa kifupi tunakwenda kwenye mechi baadaye, tuna mechi moja nzito sana. Sisi kama Yanga Celebrate, watu wote maarufu wa Yanga tuna umoja wetu. Na ule umoja wetu ni umoja wa kimkakati. Tuna mikakati ya aina mbalimbali. Tuna mikakati da, huyo siaweke silent. Huyu atakuwa ametumwa na timu ya viongozi kufanya anayoyafanya. Lakini kwa kifupi ni kwamba Yanga Celebrates ndo tuko hapa. Unapotuona basi ujue Yanga Celebrates ipo. Tumejipanga na tumejipanga vizuri. Tunaelekea kwenye mechi ambayo tumeshaandaa wachezaji wetu na tumewaambia wasizurule zurule, kwa sababu kuna kiongozi wao mmoja ameshamchota unyayo mchezaji wetu. Kamchota unyayo. Haya mambo nayo tumeenda pia tutayasomea Al-Badil. Aliyechota, aliyetoa ushauri wa uchotaji, wao wote Manzanaki, wote watapata misukosuko. Kwa kifupi tutakuwepo pale Zakhem, na hii ndiyo mida inaelekea. Si ndio hivyo bwana? Mida inaelekea. Katika kuelekea, mimi nikitoka hapa safari inaelekea Zakhem. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanaotazama hii taarifa kupitia online TV, wanaotazama kupitia Azam TV, wanaotazama kupitia sehemu yoyote ile, umenielewa eh? Sehemu yoyote wahakikishe wanafika kwa wakati. Lakini pale pia Zakhem pana utaratibu wa ukataji wa tiketi kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Ule utaratibu wa ukataji wa tiketi unaanzia Jangwani na kila sehemu, yani ulipo tupo. Nilikuwa najadili na Ali Kamwe utaratibu wa kukatisha tiketi hadi kwenye madaladala uwepo. Tunazungumza na wenye madaladala ili mtu asichelewe. Kama hajakutana nayo kwenye kituo cha daladala, atakutana nayo kwenye daladala lenyewe. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye hiyo mikakati. Hakikisha ulipo, fuatilia ni wapi wanapokatisha tiketi kwa ajili ya Jumamosi. Haja yetu ni twende tukaujaze uwanja. Wachezaji wetu tayari wamesema wao watapambana kwa upande wao, lakini sisi ule utaratibu wa kwamba waliokaa hivi sio, hakuna kukaa. Siku hiyo tunataka kushangilia mwanzo mwenga, mwanzo mwisho tutashangilia. Lakini kwa leo mtatushangilia zaidi sisi, achaneni na viongozi. Kwa mnaofuatilia viongozi msiwashangilie, akigusa mpira piga tu buu. Lakini tukigusa, manake inawezekana nikapata nafasi ya kuingia kidogo kwenda kufanya anjam, munishangilie hata kama sijagusa mpira. Sasa mbona kama nafanywa majungu?
Basi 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 basi.
Mimi niseme ni hayo tu. Kwa wale ambao mupo karibu na Zakhem, sogeeni, mulio mbali elekeeni pale Zakhem.
Lakini tunaomba wakati tunajiandaa kuelekea pale, watakaotangulia waanze kukata tiketi za uwanjani siku ya Jumamosi. Tiketi anza kukata leo. Lakini ushauri mwingine, ukishakata tiketi yako, ile kadi yako ile usiigusanishe na simu. Msiende kugombana pale uwanjani, isionekane ulishaingia uwanjani kumbe ndo kwanza unafika. Kwa hiyo usigusanishe ile kadi yako ya kielectronics ukaigusanisha na simu yako. Kwepa hilo. Tutatolea ufafanuzi vizuri sisi wataalamu wa IT, maanake kidogo nimesomea swala la IT. Unajua mtu unapokuwa na vinanii vingi. Bakola ziendelee na zitawakuta.
Sawa. Pe nafasi kocha wako.
Asanteni sana.
Wananchi, habari za saizi. Kwa kuwa Mboto alishazungumzia sana mechi, na hii mechi ni kwamba tulishaimaliza kama alivyosema Mboto, mechi ilishaisha, viongozi hawana jambo kwa sababu mili yao imeshapigwa na AC sana, imepooza. Hata wakifanya warm up ya dakika 20, 30, masaa mawili haiwezi kuganduka. Mimi nachotaka kuzungumza tu, nataka nizungumze na wananchi wa Mbagala ambao wapo Zakhem. Tunakuja huko na wanaokuja huko ni wasanii wote ambao ni wanachama wa Yanga, na tunachokuja kufanya huko zaidi ya mechi tunayokwenda kucheza, tunakuja kwa ajili ya kuwauzieni nyie tiketi. Kwa hiyo sisi kama wasanii wa Yanga leo kazi yetu ni moja, ni kusimama sehemu ya kununua tiketi. Tutakuwa tunawauzia tiketi sisi, yaani sisi wenyewe tutasimama sehemu ya kununua tiketi, tutaziuza. Kwa hiyo mwananchi popote pale ulipo, acha nikwambie tu, Yanga haina kipengele. Labda kipengele aje nacho Mwarabu, lakini Yanga hii haina kipengele chochote. Usiogope kukata tiketi yako, usiogope kwenda uwanjani, kwa sababu mechi hii hata kama Mwarabu Ali alisema hata waje na ungo, ili mradi waje uwanjani tu, mechi tunao. Kwa hiyo nisipoteze muda sana, Bwana Ali, karibu endelee.
Asante sana. Kwa hapo ndo mshatamba hapo, au sio? Mshamaliza.
Wewe lete mdogo, naongea naye tena.
Sawa. Kwa hiyo bwana, tukio hili itaanza saa 8 kwenye viwanja vya Zakhem pale. Jitokeze kwa wingi, muhimu njoo na hela yako ya ticket. Wasanii wote wa Yanga unawajua, watu mashuhuri wa Yanga watakao pale kwa ajili ya kuhakikisha mechi inakuwa nzuri na wanatuuzia ticket. Sambamba na hilo ni mwendelezo wa SportPesa Shabiki Cup ambayo tulianza kuifanya kule Mbeya. Itakuwa ni mechi nyingine ya pili ya vijana wa mbalimbali wa Kitanzania ambao wanatokea kwenye matawi ya klabu ya Young Africans. Itapigwa mechi pale, watakuwepo jopo la wataalamu kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa ambao watajaliwa kuwa na mechi nzuri, basi wakapata riziki yao ya kuweza kuibuka mabingwa wa SportPesa Shabiki Cup, lakini pia fursa ya kijana kuweza kuonekana na viongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa timu nyingine ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya huo mchezo, baada ya mchezo wa utangulizi wa wasanii na viongozi wa Yanga, tunawatakia pia kila la kheri. La mwisho na la muhimu. La mwisho na la muhimu. Kauli mbiu yetu inasema hivi: gusa achia twende robo fainali. Gusa achia twende robo fainali. Inayokwenda robo fainali ni klabu ya Yanga na wakuipeleka hapo ni wanayanga wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tunahitaji full house Benjamin Mkapa, tunahitaji kujaa uwanjani na kwenda kuishangilia timu yetu, na inshallah mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, takaa tiketi ya kwenda robo fainali. Na uzuri wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, thamani yake huwezi kuifananisha na robo fainali nyingine. Hii nafikiri nitaandaa muda wake maalum kuja kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Na sisi kama Yanga, na nitumie fursa hii kuwaomba wana Yanga wenzangu, kama timu yako inawania robo fainali ya Champions League, timu yako inashiriki Champions League, usipoteze muda wako kubishana na watu ambao hawako Champions League. Ili mtu aongee na sisi kwenye kombe la shirikisho, kwanza awe na tiketi ya fainali. Ndio kidogo tukaanza mazungumzo. Kidogo tutaweza kusikiliza kuhusu mpira wa Afrika. Lakini kama uko robo ya shirikisho, pambana na hali yako baba.
Sisi ya kwetu yanatuendea, fanya ya kwako. Na wanayanga msitumie nguvu kubwa sana kujadiliana, angalau tujadiliane. Lakini kama uko robo, fanya shughuli zako. Sisi Yanga tulishafika hiyo michuano tukapiga vichapo watu mpaka fainali. Na fainali yenyewe tulitolewa kwa nuni tu. Kwa hiyo haya mashindano hayo yasiwaingize kwenye stress mkaanza kubishana bishana nao. Sio hadhi yetu, ni hadhi yao wao. Sisi tuko Champions League, tu focus hapa mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, nimewaomba tiketi za VIPB leo zinaweza zikaisha na Ijumaa uwanja uwe full house. Tuje Jumamosi inshallah kupata burudani na kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo finali. Kama kuna maswali nitapokea maswali matatu tu, alafu tuendelee na ratiba nyingine. Hamna maswali eh? Dirisha la usajili linafungwa leo. Hamjauliza? Leo tunafunga dirisha la usajili. Leo dirisha la usajili linafungwa. Wana Yanga, tegemeeni habari nzuri leo. Tegemeeni habari nzuri. Jana wakati tunashuka pale airport, nafikiri hamkumuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Hakuwepo jana eh? Maana yake alikuwa anajua dirisha linafungwa leo na wana Yanga wanataka raha. Kwa hiyo leo kuna raha zitapatikana. Tuwe karibu tu na kurasa za Young Africans, Yanga App. Leo tutafunga siku ya usajili kwa kishindo. Sasa mtu akibana masikio huko, sijui Yanga sijui inadaiwa haisajili, Yanga sijui ina madeni. Leo tunafunga siku ya usajili kwa tena sio kishindo, vishindo. Dada deki. Unaona maana ya vishindo? Leo tunafunga kwa vishindo. Ripoti ilikuja ya mwalimu, tumeshaipitia viongozi na maboresho yameshafanyika. Kinachobakia leo ni kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo wanayanga, leo siku yenu, kama upo kazini, mwambie bosi usini stress. Leo nasubiri habari nzuri kutoka klabu yangu. Leo kuna kishindo kinakuja. Tunafunga hiyo dirisha la usajili kwa furaha kubwa wanayanga. Hili nawapa 100% kwa sababu hao watu ni watu kweli. Bwana simaliza. Asanteni bwana. Wana swali hamna? Swali lipo?
Chani imesogezwa mbele, ni dhahiri kwamba NBC itarejea.
Yes.
Tayari wa Yanga ukoje?
Haya maswala ya NBC haya yana muda wake. Sasa hizi hapa focus yetu tumalize na jambo la Jumamosi. Tunasikia taarifa CHAN imepelekwa mbele, kwa automatic ligi itafanyaje? Itarudi. Kwa hiyo ligi kurudi tutakuja kujadili. Sasa hivi hapa sisi Yanga tunawaza kwanza robo finali. Tuje tumshone huyu mtu Jumamosi, tuingie robo finali. Kwa hiyo tukifika hapo tuna wiki nyingine pale ya kujadili masuala ya mashindano ya ligi kuu ya NBC. Swali lingine hamna eh? Asanteni sana.